Afadhali niteseke kwetu hata kulima tupate kile chakula ambacho tunkitolea jasho kuliko niteseke kwa mwingine na sifaidiki na chochote kutoka kwake.
Kwa nikilia, especially wana maneno yao machafu ambayo wanatumia, hayawan kalb. Yaani wanakuambia wewe ni mnyama, wewe ni mbwa. Alafu anakuambia wewe ni waskhan, yaani wewe ni mchafu.
Ndio masaibu wanayopitia wasichana nchini Saudi Arabia. Masaibu ambayo KTN iliweza kupeperushia kupitia makala ya Modern Day Slavery na mchumo wa kibepari. Masaibu yenyewe si hayo tu, wengine wakifanya kazi zisizostahili.
Nikifika chooni kusafisha choo, amekojoa kama huu ukuta, bakuli liko hapa, amekojoa kuanzia huku, mkojo umetiririka mpaka huku. Nilikuwa nashika mkojo na mikono yangu kwa sababu nitapangusaje?
Hilo sasa limetiwa kwenye kaburi la sahau, kwani baada ya shinikizo kuu kutoka kwa KTN, hatimaye serikali imeonekana kusikiza vilio vya maelfu ya Wakenya kupitia Wizara ya Masuala ya Kigeni, ambapo imesimamisha kwa muda usafiri wa Wakenya katika nchi za Uarabuni, haswa kwa wanaofanya kazi za mayaya. Kwani hivi karibuni idadi kuu ya vijana imeonekana kutafuta ajira katika mataifa ya Uarabuni.
Niliachia form 3 sababu ya fees. Sasa kulingana na maisha vile ilivyokuwa magumu, akiangalia kuna wengine bado wasoma, afu na mimi ninaacha form 3. Sasa akajiwa na mawazo ya kuwa asafiri ende akatafute maisha.
Imebainika kwamba wengi wanaosafiri huwa wamehadaiwa kuhusiana na kazi walizoitiwa, ila wakifika huko mambo hubadilika.
Ambassador wa Kenya ambaye ni Msomali akaa anasema yeye hataki watu wakae hapa, hakuna nyumba. Serikali ya Kenya haijaweka bajeti ya nyumba na chakula katika embassy. Sasa hiyo tunafaa tujue hivyo.
Na ndipo hapa serikali huwa lawamani, wasifahamu kwamba hakuna rekodi kamili ya wanaosafiri kwenda nchi za Uarabuni, ikizingatiwa kwamba wengi hawapitii ofisi za uhamiaji. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, serikali sasa imepanga mikakati ya kuwapiga msasa maajenti wanaosafirisha Wakenya nchi za Uarabuni kabla ya kuwapa kibali kufanya hivyo. Ni agizo ambalo huenda likakosesha wengi usingizi, hasa ikizingatiwa kwamba nafasi za kazi ni nadra mno. Lakini je, mbona serikali ikachukua muda wote huu kushughulikia swala hili? Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.